Ya dakika 90 za jana, mchezo baina ya Yanga pamoja na JKT, na tumeona Yanga wametangaza kuwa mabingwa wa NBC. Bwana Nassoro, inaonekana una furaha iliyopitiliza. Ni haya kubeba NBC au kuna mengine?
Na furaha huku na furaha huku naumia.
Kwa nini unaumia?
Maana yake furaha imechanganyika na maumivu kwa mashabiki wote wa Yanga Afrika. Kwa kuumia mchezaji wetu pendwa, kipenzi cha mashabiki wa Yanga Pacome Zouzoua, na kipenzi cha Watanzania. Kwa sababu Pacome alikuwa anapendwa na mashabiki wa Yanga na baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanampenda Pacome Zouzoua. Na ndio maana uliona kila usajili wa Simba wanamtajaga Pacome, wanamchukua. Na kila Simba wakisajili unasikia huyu kama Pacome, kwa sababu ni kipenzi cha wachezaji. Mimi kwanza naweza kuwaomba viongozi wa Yanga kutumia kwa msemaji wetu Ali Shabani Kamwe aweke mkeka kumchangia Pacome Zouzoua.
Yaani wakote.
Aokote, inabidi aokoteshwe. Kwa sababu tukasema aokoteshwe, Pacome Zouzoua akatufurahisha sana wana Yanga. Pacome Zouzoua amekuja Yanga, tushachukua ubingwa huu mmoja. Ubingwa minne yote hii. Pacome kavuja jasho sana kuitafutia Yanga ubingwa. Sasa na sisi wa mashabiki tuvuje jasho kumchangia Pacome, sababu amevunjika. Na mimi kusema kweli, mimi sio mnafiki, yule mchezaji namlani sana, Mwenyezi Mungu atalana ampige.
Lakini ni mchezo, ni sehemu ya mpira Brother Nassoro.
Sio sehemu ya mpira, yule kafanya makusudi.
Ina maana gani?
Ujue nakwambia kusema kufanya makusudi kitu kimoja. Wewe unajua wa mwisho, na wewe mcheza mpira, na mtu yoyote aliyecheza mpira hauwezi ukaenda kumgonga mwenzako mguu upo hewani. Shusha mpaka hapo. Mguu ukikaa kama hivi, ukimgonga mwenzako hawezi kuvunjika. Yule kaenda kumgonga mguu upo hewani, ndio maana kamvunja. Kwa hiyo kafanya kitendo cha makusudi. Sio cha kusema tumsamehe, sisi hatuwezi kumsamehe.
Kwa hiyo na JKT wametoa statement yao kuomba msamaha na Yanga kwamba msamaha muupokei Brother Nassoro.
Sisi hatuwezi kumsamehe, shehe wangu. Hakuna samahani, mwenzako kavunjika leo anaugulia hospitali, wewe upo nyumbani unakula dona alafu tukusamehe. Haiwezekani. Sisi na yeye tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, lolote lile Mwenyezi Mungu limkute. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga, tushachukua ubingwa mara ya 5 mfululizo, mnyama akapigwa mara 6 mfululizo. Kwa hiyo maana yake sawa sawa tumekula ubwabwa na kachumbari juu.
Wanasema kwamba mmechukua ubingwa lakini mliwanyima kule Zanzibar. Walikuwa na nafasi ya kuchukua, ilikuwa sasa hivi wanachukua wao ligi ila goli lao mliwanyima pale.
Wajinga wenyewe leo hii wanakuja kulalamika. Hivyo kwa mfano Yanga alivyosuluhu goli alivyosuluhu nani mechi 5, wao wangeshinda sisi tungewakuta. Wao wakwenda kulalamika wenyewe. Meja ya Samuyo ndani ya dakika 9 Simba anaongoza goli 2. Kashindwa kushikilia bomba, sio mtoto wa kiume. Sasa wanakuja kumlaumu nani? Yanga wameumbiwa vikombe, Simba wameumbiwa malalamiko. Hizi vilabu vipo viwili tofauti. Yanga akaumbiwa vikombe, Simba akaumbiwa kulalamika. Kwa hiyo sisi hatutishiki na malalamiko zao. Sisi tushachukua ubingwa, watu wanakaa kufikiria paredi.
Kuna kwenye paredi hapo hapo Brother Nassoro watu tunaona mnapeleka Mwanza. Mwanza kuna nini kule? Na tushazoea daa kila siku.
Au da sasa hivi da ishafanywa paredi sana. Kwa hiyo uongozi wa Yanga wameenda kuangalia. Sasa paredi tunaenda kuifanya mikoani. Tunaanza na mkoa wa kwanza, tunawaambia wana Yanga Mwanza. Paredi linakuja kwao Mwanza. Alafu paredi tumeliweka tarehe 4.
Nataka nikuulize, kwa nini mweke tarehe 4 na kuna finali? Yaani kuna siri gani? Kwa nini msiache wenzenu wacheze kwa furaha tu kule lakini finali ya CRDB?
Finali ya nini? CRDB. Tanzania kombe kubwa lepi?
Mechi kubwa lakini ya Azam na
Sawa, mechi kubwa. Mimi nakuuliza swali dogo. Tanzania kombe kubwa lepi?
yote ni makombe Brother Nassoro.
Yote makombe sawa, ila kuna kombe kubwa. Kombe kubwa lepi? Kombe mama utataja NBC. Kwa hiyo NBC watu hata kama wakiamua wafanye paredi upande wa kikeni wao watakuwa wanacheza mechi. Sisi tunafanya paredi upande wa kikeni, sisi wanacheza mechi.
Ndio wapi huko keni?
Lakini hiyo hiyo mechi inayochezwa sisi tunaweka paredi yetu. Huku tunacheza paredi, dua na sala Simba sichukue kombe.
Kwamba dua na sala?
Dua na sala Simba sichukue kombe. Kama wewe mwana Yanga unajua ukikalia ndimu Simba inafungwa kalia. Wewe unajua ukiabudu sanamu Simba inafungwa, basi habudu. Simba inabidi mwaka huu asibebe chochote, abebe kikombe cha maji ya kunywa.
Lakini alibeba kupitia kwenu kule Zanzibar.
Kabeba kombe gani?
Ana kombe lake kule.
Kombe gani?
Umelisahau pale Zanzibar.
Mimi sikumbuki.
Dakika za jioni kabisa.
Sawa, sinikumbushe kombe gani nikuge majibu.
Ya Mapinduzi Zanzibar.
Mapinduzi, kombe la Mapinduzi, bingwa Yanga. Yeye unasema alichukua ile kombe la Muungano. Maana kombe la Muungano ukichukua uendi popote, unatoka Zanzibar kufika Dar es Salaam, kombe limeisha hadhi yake. Sisi tunazungumzia NBC. Leo hii FIFA, CAF wanajua bingwa wa Tanzania ni Yanga Afrika. Susha leo. Hiyo unasema mama nani hilo? Hilo Muungano ni bonanza. Hauendi popote pale. Unaenda wapi? Kaenda wapi Simba?
Mlishiriki na nyinyi?
Sisi tulishiriki kama kwenda kwa fresh wa Zanzibar. Maana sasa umejitekenya mwenyewe unacheka mwenyewe. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tumechukua NBC na NBC tumeweka historia tokea waanze kuidhamini ligi kuu. Sawa, jana wamefikisha miaka 5. Hii miaka 5 yote kachukua Yanga, hajachukua mtu yoyote. Wewe ukimwona shabiki wa Simba muulize Simba kachukua NBC lini? Akikwambia njoo chukua 200,000. Hao ndio Yanga, na mwakani tunaenda kuchukua tena. Sisi tutachukua ya makombe mpaka CRDB wajitoe, NBC wajitoe.
Kwamba na tena mwakani tena.
Mwakani bwana shemeji kaka juu, wataambiwa tena makipa wanauza.
Bwana shemeji ndo nani tena?
Au unamjua shemeji wa taifa?
Simjui.
Shemeji wa taifa akikaa juu, sisi tunaenda kuchukua tena mabingwa, na shemeji wa taifa wewe unamjua?
Tufungulia basi
Mwenye funguo yake. Sasa huku mwenye funguo yake kakaa juu, huku Gilimugisha.
Kwamba mwenye fungu yake akiwa kule juu. Umemtaja Gilimugisha hapo, turudi kwanza hapa. Kwani ni tayari au ashamwaga wino?
Kama hajacheza Yanga njoo uvunje simu yangu. Kama hajacheza Yanga njoo uvunje simu yangu.
Gilimugisha ambaye Pyramid ametuma ofa na imekataliwa.
Bwana wewe, atume fedha ya kutosha na wakati watu washapita naye.
Pesa za kutosha.
Huku kuna mdudu mmoja anatoka bara la Amerika huku. Upande huku. Kuna mdudu mmoja anatoka bara la Amerika.
Kulia huko.
Hapa kati hapa bulldozer limerudi.
Bulldozer nani tena huko?
Sasa bulldozer si unamjua mwenye bulldozer. Tena ukiwaambia wana Simba wanalalamika, maana hata ukimpanda mgongoni anatembea Clement Mzize. Yaani wameshindwa kuchukua mwaka huu, hawachukui tena.
Kwamba wamefanyaje?
Wameshindwa kuchukua mwaka huu, hawachukui tena, washaagana na pepo wao motoni. Yaani ukimwona shabiki wa Simba wewe mwambie wewe ushaagana na pepo, nyinyi watu wa motoni.
Lakini solo Yanga sasa tunarudi kwenye mbio za ufungaji bora bwana. Bwana Okello nasikia kazidiwa huko, mtu kaweka chuma tatu.
Okello hajakuwa anashindana ufungaji bora. Okello hakuwa yeye anafunga magoli kusudi timu yake ichukue ubingwa, na akafanikiwa na ubingwa ushapata. Sawa. Kwa hiyo Okello yeye kashachukua medani. Hata Chama alikuja Yanga kuvaa medani, alijua akienda Simba hawezi kuvaa medani. Na ndio maana akaja Yanga kavaa medani, karudi Simba. Kaendelea kubaki msoto, anaendelea kusota. Kuna wachezaji Simba tokea wamefika pale hawajavaa medani ya ligi kuu. Na ndio kuna msemaji naye. Hali ukitafuta msemaji gani Tanzania akafeli utaenda kumkuta Ahmed Ally.
Kwamba
Ukitafuta Tanzania msemaji gani kafeli utaenda kumpata Ahmed Ally.
ina maana gani hiyo?
Ndio msemaji wa kwanza kakaa kwenye timu muda mrefu hajavaa medani ya ligi. Kwa hiyo kama kuna msemaji anakaa kwenye timu miaka 5 hujawahi kuvaa medani ya ligi, basi wewe sio msemaji, mwimba taarabu. Kamwambia Ahmed Ally, sasa hivi tumempa jina yeye mwimba taarabu, sio msemaji.
Imefikia huko tena.
Ya, haiwezekani miaka 5 hujavaa hata medani ya ligi. Sasa leo hii akizeeka yule ataenda kusema mimi nani?
Anasubiria CRDB kule sana chukua.
CRDB nani anajua bwana? Hivyo kwa mfano leo Ahmed Ally kazeeka na Ally Kamwe kazeeka. Ahmed Ally Kamwe anamwambia mjukuu wake, bwana mimi hapa nimenaniu, nilikuwa msemaji wa Yanga, nionyeshe medani ya CRDB, anatoa atoi. Anatoa haya, anani Ahmed Ally anaulizwa na mjukuu wake, naomba medani ya ligi kuu. Anaipata wapi? Labda akaibe.
Lakini ndio kikosi chao kinajengwa sasa hivi na naona wako fire sana.
Simba hakuna mwaka wasiojenga kikosi. Mwaka wa kwanza sisi tunachukua kikombe, wao wanasema wanajenga kikosi. Mwaka wa pili wanasema tuonane mwakani. Mwaka wa tatu tuonane mwakani. Na jana wametumalizia tuonane mwakani. Kwa hiyo Simba ndio kawaida yao, tuonane mwakani. Au mwakani ikifika tu wanapita nalo.
Wanajiamini kwa sababu wanaona kikosi chao kina improve.
Mimi namkumbuka Mwina Kaduguda alivyosema Simba kama Mabamedi ni sahihi kama Mabamedi. Maana kila siku akidanganywa naona Simba mwakani. Mimi nakubali, sio mimi. Ni usemaji wa Mwina Kaduguda aliwaambia mashabiki wa Simba kama Mabamedi. Ni sahihi.
Yaani kauli hiyo inakaje kaje, mbona unatuchanganya sasa?
Kamuulize Mwina Kaduguda aliwahi kuongea kauli hii. Au Lage aliwahi kuambia mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kama toilet paper. Maana akili yao nyepesi kama karatasi ya toilet paper ile. Ndio mashabiki wa Simba. Unajua kuna utofauti. Shabiki wa Yanga kazoea la. Shabiki wa Yanga kazoea la, anyanyue ubingwa ashangilie. Shabiki wa Simba kazoea tabu, manunguniko. Na ndio maana leo kila sehemu ukipita utasikia wananungunika. Ndio shabiki wa Simba alivyozoea. Shabiki wa Yanga kazoea msimu kama huu umefika, kavaa t-shirt yake ya Yanga au kaulamba, anapita ananyanyua mwako hapa hivi pa. Pa. Maana kwa hapa kashanyanyua huyo shabiki wa Yanga. Shabiki wa Simba kazoea malalamiko. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Na leo ukipita barabarani, fanya uchunguzi wako, utajua shabiki wa Simba nani, shabiki wa Yanga nani. Wewe angalia usoni, ukimwona mtu usoni kama kafumaniwa ujue shabiki wa Simba.
Kwamba ukimwona mtu usoni nini?
Yaani ukipita barabarani ukimwona mtu sura yake kama kafumaniwa ujue shabiki wa Simba ana huzuni. Kila ukimkuta ana huzuni. Wanazeeka kabla umri wao bado hujafika.
Lakini wana kauli yao kwamba mmegawana makombe mwaka huu.
Sasa tugawane, tumegawana na nani?
Simba.
Kwani washachukua?
So, wanachukua kule kweupe.
Shika maneno yangu nitafute tarehe 5.
Weka maneno, weka maneno.
Nimekwambia shika maneno yangu leo tarehe 5 Simba achukui kombe la CRDB. Sisi Pemba nyumbani. Ukiuliza Pemba nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Yanga. Sisi tunawaambia nusu wanakata wanaenda kwenye paredi, nusu wanakata wanaenda kumpokea Azam Pemba.
Kwamba mnaenda kumpokea.
Sisi nia na mazumuni, sisi Yanga nia na mazumuni yetu, Simba acheze shirikisho.
Ni na mazumuni?
Simba acheze shirikisho, na akikosa kombe anacheza shirikisho.
Kivipi? Mbona hajakaa sawa? Kwani Simba si yuko nafasi ya pili bana?
Ewa. Tunawaomba bodi ya ligi wasifute kanuni zao. Tunawaomba bodi ya ligi wasifute kanuni zao. Kanuni zinaonesha kama NBC kachukua mwingine, CRDB kachukua mwingine, bingwa NBC na CRDB ndio wanaenda klabu bingwa. Mshindi wa pili na watatu wanaenda shirikisho. Kwa hiyo maana ubingwa CRDB akichukua Azam, Yanga na Azam wale, yeye anarudi huku shirikisho. Kwa hiyo asijizime data, shirikisho linamhusu,
Hawezi kucheza shirikisho.
atacheza.
Mbona unapata nguvu ya kwa nini uombe wenzio shirikisho?
Ujue hakuna timu inomjua Simba zidi ya Yanga ndani ya ligi. Kweli si kweli?
Ndio useme sasa wewe sasa.
Sisi ndo tunamjua Simba kuliko timu nyingine yoyote.
Ina maana gani hiyo kwamba yakujue Yanga?
Kwani Yanga akamfunga Simba mara nyingi nani? Yanga akamfunga mara nyingi Tanzania kuliko timu yoyote nani? Si Simba. Kwa hiyo sisi tunajua Simba anafungwa staili gani. Sisi tunawaambia mashabiki wa Simba, sisi katupiga ngumi ya jicho, wewe tumempiga ngumi ya sikio. Wewe unaonaje? Wewe unasikiaje? Tukutane Pemba.
Kwa hiyo unataka kuniambia wana Yanga mko Azam hiyo tarehe 4.
Mimi nipo tayari, sisi ligi tushamaliza Yanga. Wachezaji wanakwenda likizo, tayari nipo Azam kwa mkopo. Mimi tayari nipo Azam kwa mkopo.
Sura zetu sijui mtaweka wapi kule ya Azam Simba akichukua.
Nipo jasho, jasho na damu.
Sura mtaweka wapi baba?
Bwana wewe. Kwani kwenye ligi hawajakutana Azam na Simba? Kama uongozi wa Azam wataacha mapenzi, kama uongozi wa Azam wataacha mapenzi na Simba, Simba anafungwa si chini ya goli 3. Nakwambia.
Mbele hadi basi gwe.
Kwani Libasse Simba anafungwa na Azam, Libasse hakuwepo?
Ila pale kikosi kilikuwa kipo unga unga, kocha akwepo yule.
Unga unga wapi? Simba unga unga siku zote wamezoea unga unga. Simba lini kawa mzima? Wewe unaniambia Libasse, Libasse, Libasse ana goli 7 kafikisha. Wewe bwana bado kutaja wachezaji unataja Libasse.
Okay, tunarudi kwenye nini maoni yako kuhusiana na MVP.
MVP
MVP wa ligi. Faisali ana deserve pale kuchukua. Au kuna mchezaji mwingine?
Faisali. Faisali ana sifa kuchukua MVP Tanzania.
Namba zinambeba.
Sawa, namba zinambeba. Faisali mimi sikukatalii, namba zinambeba, lakini hana vigezo vya kuchukua MVP.
Kwa nini?
Faisali kafunga, sikatai, kafunga goli 15. Ana assist 8.
Saba.
Ana assist 8 Faisali. Sawa. Kwa hiyo kashiriki katika goli 23 za Azam. Si ushaelewa? Kwa hiyo alistahili kuwa MVP, ila hamna MVP duniani kapewa na kadi nyekundu.